Naam, siku kadhaa za hotuba kutoka kwa wakuu wa nchi na serikali zilianza Jumanne wakati majadiliano yakifanyika katika mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA. Mabadiliko ya hali ya hewa, COVID-19 na usalama yalitarajiwa kutawala katika mkusanyiko huo wa kila mwaka, mkutano huo wa kila mwaka ambapo kuna mchanganyiko wa mipango. Kikao hichi mwaka huu kilifanyika kwa njia ya mtandao. Hadija Riami anaripoti kamili.
Jumanne viongozi wa juu duniani walipanda jukwani kwa siku nzima, ikiwa ni pamoja na katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres, Rais wa Marekani Joe Biden, Rais wa China Xi Jinping na Rais wa Iran Ibrahim Raisi. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine TSHISEKEDI Tshilombo aliliambia Baraza Kuu la Umoja Mataifa kwa Afrika haihitaji hisani, kwa mujibu wa shirika la habari la AP. Katika hotuba yake, hata hivyo, kwenye baraza hilo amesisitiza kwa haja ya bara zima la Afrika kunufaika kutokana na ushirika wenye tija kwa pande zote.
L'Afrique n'a pas besoin d'aumône.
Afrika haitaki misaada. Afrika inapambana kupata fursa kuwa na uhuru na hatua katika dunia ambayo siku zote iko katika ushindani wa kusonga mbele na kuchangia zaidi katika maendeleo jumla kwa ubinadamu. Afrika inahitaji ushirikiano wenye nguvu na unamnufaisha kila mmoja ili kutumia vyema sana utajiri wake wa rasilimali za asili.
Doté d'infrastructures de développement.
Vyombo vya usalama vya kitaifa vya Marekani na mashirika ya usalama wanapambana na kile wanachodai kuwa kuongezeka kwa vitisho kutoka kwa magaidi wa ndani. Wengi wao wanafanya harakati hizo wenyewe wakichochewa na uhasama wa rangi au itikadi za kuipinga serikali. Maafisa waliotoa ushuhuda kwa wabunge jana Jumanne waliunga mkono maonyo yaliyotolewa mapema mwaka huu kwamba vitisho vingi vya Marekani ni vya ndani ya nchi kutokana na ubaguzi wa rangi na malalamiko binafsi ambavyo vimesababisha wale wanaojiita watendaji binafsi katika kuchukua hatua. Mkurugenzi wa FBI Christopher Wray ameiambia kamati ya Seneti kwamba kuzuia mashambulizi ya ugaidi wa ndani ni kipaumbele cha juu hivi sasa na siku za usoni. Wray amesema kuwa zaidi ya mara mbili ya kesi za ugaidi wa ndani kutoka 1000 hadi 2700 zilifanyiwa uchunguzi katika kipindi cha miezi 16 hadi 18 iliyopita. Amesema wameongeza wafanyakazi mara mbili zaidi kwa ajili ya kushughulikia tishio hilo kutoka mwaka uliopita. Sehemu ya ongezeko la kesi hizo ni shambulizi la Januari 6 katika bunge la Marekani ambalo lilisababisha vifo vya watu watano na kukamatwa watu zaidi ya 600. Na katika habari nyingine, Umoja wa Mataifa unasisitiza tahadhari ichukuliwe na watu wanaorudi katika jimbo lenye hali tete la kaskazini mwa Msumbiji la Cabo Delgado. Imesema haiko bayana kama operesheni za kijeshi zinazoendelea zimepunguza makundi ya wanajihadi kuwa na uwezo wa kufanya mashambulizi wakati wameendelea kuwepo na kupigana katika maeneo ya utawala wa kiraia bado haujawekwa. Tahadhari kutoka idara ya usalama na ulinzi ya Umoja wa Mataifa imekuja wakati ambapo maafisa wameshawishi watu waliokoseshwa makazi kutokana na mashambulizi kurejea nyumbani. Vikosi vya pamoja vya Msumbiji, Rwanda na vya mataifa mengine vinafanya operesheni katika maeneo ambayo awali yalivamiwa na wanamgambo na sasa wanasindikiza watu kurejea Palma, eneo lililo karibu na miradi ya gesi iliyoshambuliwa na makundi ya Kiislamu mwezi Machi. Katika habari nyingine, serikali ya Kenya imelaumiwa kwa kushindwa kushughulikia visa vya dhuluma za kijinsia katika kipindi cha janga la korona. Uchunguzi wa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch unadai kuwa serikali haikuwasaidia waathiriwa wa dhuluma za kijinsia kwa wakati, huku waathirika wakikosa pa kukimbilia. Na mpicha mwandishi wetu Babi kutoka Nairobi apate kutueleza zaidi.
Hiyo wakati kulikuwa na lockdown na curfew ndo alikuwa na take advantage, juu alikuwa anajua kuna mahali naweza enda. Venye niliona ananichapa vibaya na ni kitu alikuwa amezoea kunichapa ovyo ovyo. Hiyo siku nikaona ataniumiza, najua ananichapanga akisema ataniua siku moja ataniua.
Ni simulizi ya Grace ambaye siyo jina lake, mwathiriwa wa dhuluma ya kijinsia. Alipigwa na kunyanyaswa na mume wake huku akilazimika kukimbilia sehemu salama. Grace anaingia katika data ya waathiriwa 13 waliohojiwa na shirika la Human Rights Watch yenye maudhui sikuwa na pa kukimbilia na kuna kile jinsi serikali ya Kenya ilivyoshindwa kuwalinda.
Agnes Adhiambo, mtafiti wa shirika la Human Rights Watch, anaeleza kuwa wengi waliathirika zaidi hasa kipindi cha korona.
Katika hii utafiti tumeona kwamba katika familia zingine wanaume wengine waliambia wake zao wakae nyumbani wasiende kazini. Sasa ukiangalia hizi pamoja na ile stress ya kuwa kuna hili janga, hauna kazi, wanawake sasa wanaanza kudhulumiwa nyumbani, na kwa sababu wanawake wengine wamepoteza kazi, basi inakuwa ngumu sana kujitoa katika hiyo hali ya kudhulumiwa.
Waathiriwa walikuwa na wakati mgumu kupata hifadhi kwa usalama wao, hasa wakati wa utekelezaji wa amri ya kutotoka nje, ila ni wanaharakati wachache kama Gladys Kosgei waliofungua milango ya boma lao na kuwapokea ili kuwasitiri.
Hali yake haikukuwa mzuri. Hiyo mtoto ni ya miaka 9 na baba mzazi ndiye alimdhulumu hiyo mtoto. Hiyo mtoto alipodhulumiwa, mi naitwa na polisi. Nasema, "Mama Gladys, huyu mtoto ameharibiwa na hataweza enda kwake juu ameumia sana. Tafadhali saidia sisi kuchunga." Mi nachukua huyu mtoto, peleka kwangu, napeleka hospitali kutolewa uzi, kutibiwa, nakaa na yeye mpaka miezi 2, 3, 4, 5, mpaka hata miaka 5, but hakuna usaidizi. Nikaona tu nisaidie ili Mungu akisaidia huyu mtoto siku zijazo akisema asante na Mungu anasikia.
Ripoti hiyo yenye ukurasa 61 inaeleza kuwa licha ya serikali ya Kenya kufahamu dhulma za wanawake na wasichana waliopitia manyanyaso hasa kipindi cha korona kuongezeka, serikali ya Kenya ilishindwa kuchukua hatua ya kuwalinda wanawake waliodhulumiwa.
Kwa hivyo serikali ya Kenya ilifaa ijue na ijipange, lakini kulingana na vile tumeona vile ilikuwa inaweka mikakati ya kupambana na COVID, haikuleta hata watu wenye wako na experience ama expertise ile ya kuangalia mambo za wanawake na wasichana. Na kwa hivyo ukiangalia katika hiyo mipango yake, basi hawakuangalia vile wanawake watadhulumiwa ama vile wanawake wataathirika sababu ya hii janga na sababu ya ugomvi ya kijinsia.
Aidha, idadi kubwa ya wanawake wanaodhulumiwa hushindwa kuwasilisha matatizo yao kwa hofu ya unyanyapaa miongoni mwa jamii, sababu ambazo zimetajwa kuchangia ukosefu wa data kuhusu wanawake wanaodhulumiwa Kenya.
Na kile nimependelea hii ripoti pia, bali na kusema na kutupatia changamoto ambazo wamama na wasichana wanapata, pia inapatiana maelezo ama recommendations ambazo serikali inafaa itie maanani na pia kila mtu, ili tuhakikishe kuwa wasichana na wamama hawa experience dhuluma in form of GBV.
Kenya sawa na mataifa mengine ulimwenguni imeshuhudia ongezeko la dhuluma dhidi ya wanawake na wasichana, ikiwemo kupigwa, kunajisiwa na hata dhuluma za kinyumbani. Visa hivi vikiongezeka hasa wakati ambapo serikali ya Kenya ilikuwa imeweka amri ya kutotoka nje. Hata hivyo, visa hivi vimekuwa vikiongezeka hata kabla ya majanga haya kushuhudiwa nchini Kenya. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.